Of course mimi ni Twali, karibu kwenye mahojiano yangu na mlinda mlango wa timu ya JKT Queens Najat Idrisa Abbas, pia ni mmoja kati ya Watanzania ambao walipata nafasi ya kushiriki kwenye tuzo za CAF ambazo zinaenda kutolewa hii tarehe 11 mwezi huu ambao unaokuja. Tuko naye hapa Najat atazungumza, lakini pia kubwa zaidi wameshinda 5. Najat, tuko vizuri?
Nashukuru Mungu niko vyema.
Kama kawaida?
Kama kawa.
Mmempiga mtu 5.
Yes.
Na nyinyi mtaweka mabango?
Hapana, sio mambo yetu haya. Si ni matokeo, wao wenyewe watayatafuta matokeo imekuwaje watayapata. Sio sisi tuweke mabango.
Imekuwaje kushinda mabao 5? Mlipanga wakati mnakuja ama yamekuja kutokana na makosa ambayo wamefanya wapinzani?
Magoli yanakuja tu. Plani yetu kubwa ilikuwa ni kushinda game. Haijalishi kwa magoli mangapi au kwa matano, imetokea tu kutokana na udhaifu wa wapinzani wetu. Na sisi tumetumia nafasi tumeweza kushinda magoli matano.
JKT mmeshinda 5. Mchezo unaofuata ni Simba na Yanga watani. Nani mnamtaka? Na hizi salamu za bao 5 zinawahusu hao wawili?
Tunamtaka yoyote atakaye kuja mbele. Alafu kuwahusu inaweza ikawahusu au ikawahusu zaidi. Yes.
Kwa hiyo katika hawa wajiandae nao. Wanapokuja tarehe 12 kuna 5 nyingine.
Inawezekana ikatokea ikawa tano tena.
Ni fahari kiasi gani? Umefanikiwa kuwa kipa bora wa ligi kuu, lakini pia umefanikiwa kuwa kipa bora wa CECAFA, lakini pia umefanikiwa kuingia kwenye tuzo za magolikipa bora wa CAF. Hii kwako ni fahari kiasi gani?
Ni fahari kubwa sana kwa sababu ni ndoto ambayo tunaitegemea na mchezaji una fight ili upambane uweze kuonekana mbele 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 zaidi. Kwa hiyo ndo mwendelezo wa mapambano yangu ambao ni ndoto zangu ambazo nilizokuwa nazo. Yes.
Kwa level za Tanzania, unaona umeshamaliza, ni muda wa kuvaa viatu na gloves za CAF.
Yes, inawezekana.
Kipi kinakufanya unakuwa bora siku hadi siku?
Mazoezi, kusikiliza walimu na kujituma zaidi. Yes.
Nini ambacho kinakutofautisha wewe na magolikipa wenzio?
Siwezi kujua ni kipi hapo, siwezi kujua ni kipi ambacho ni tofauti kati yangu mimi na wengine. Sifahamu kwa kweli. Wanaonitazama ndo wanakuwa wanajaji, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Ila mimi natekeleza majukumu tu basi.
Kuna muda inakuuma ukishindanishwa na magolikipa wengine?
Hapana, hainiumi.
Bali inaongeza kitu gani?
We mwenyewe unajaji, unaangalia ambaye wanakufananisha naye, wewe mwenyewe unajaji ni renki yangu, kama ni sio renki yako inabidi unasema kwa nini wamenifananisha na huyu? Kuna kitu ambacho nimepunguza, inabidi ni perform ili niende kufananishwa na goalkeeper mwingine ambaye ni mkubwa zaidi.
Magolikipa wengine kuna wakati wanakufuata kwa ajili ya ushauri kwa sababu akiamini wewe ni Tanzania wani.
Yes, wapo wengi tu. Wananifuata, wananiomba ushauri na mimi nawashauri. Wapo wengi.
Huwa nini unapenda kuwaambiaje?
Nidhamu, kujituma mazoezini na kusikiliza unachoelekezwa na mwalimu na kuto kuchagua mwalimu. Kuna mwingine akienda kwenye timu akimkuta huyu ana choose, mimi simtaki kocha fulani, namtaka kocha fulani. Hilo linakuwa ni tatizo. Kumsikiliza kila anayekuja mbele yako. Hivyo tu.
Najat, salamu za mwisho tuma kwa hawa pacha wanaenda kucheza sasa hivi. Nyie tayari miguu yenu miwili yote ipo kwenye mchezo wa finali, mnasubiri tarehe 12, lakini hawa mapacha wawili una nini la kuwaambia?
Kila mmoja apambane kuja kutaka kukutana na sisi. Kila mmoja apambane kwa nafasi yake, atafute target ya kukutana na sisi. Basi.
Shukrani.
Nashukuru sana.